Na kila mmoja jinsi alivyofungwa kupitia nguvu za giza. Mateso yapo, ni kweli, na tunaona na wote mnaona na mnafahamu. Mtu anaugua, mwingine anaweza akafanyiwa hata kifua kubana, kumbe si cha kwake, kichwa kuuma cha ghafla, mateso ya kila namna. Mwingine, kila mmoja na hitaji lake ambalo amefungwa kupitia nguvu za giza. Lakini Mungu wetu hashindwi na jambo lolote. Paliposhindikana kwa wanadamu, lakini kwa Mungu yanawezekana. Mungu hashindwi na jambo lolote. Njoo uweze kupokea uponyaji. Mungu yuko mahali hapa, anatenda, anathibitika, anaonekana, anawaponya kila mmoja. Awe kama ni kiziwi, wengine ni viziwi vya kutengenezwa, mwingine ni bubu kwa ajili ya kutengenezwa, amefungwa kwa nguvu za giza. Unaweza ukamzaa mtoto vizuri, anaongea vizuri, kafika mahali akawa bubu na akawa kiziwi. Lakini ninapokuambia mpendwa, we unayenitazama, njoo, Mungu atatenda jambo jipya, na wengi wamefunguliwa. Na hata leo kuna mahali tumepita kwa ajili ya watoto wangu wa maombi.
Kwa jina naitwa Penina Charles, ambalo ni jina langu ninalotumia kanisa. Napenda kutoa ushuhuda huu. Mimi nilipokuwa nimeuguliwa na binti wangu anaitwa Susana Charles, ambaye ni binti mkubwa katika familia hii. Alipoanza kuugua, nilimpeleka kwenye hospitali ya tunayo hapo hospitali ya Sanati Nyabitocho. Akawa anatibiwa humo, kikashindikana. Aliposidiwa tukampeleka hospitali ya Mahiri. Akawa anaendelea na matibabu ya kuchoma shindano, kuwekewa matripu ya maji. Baada ya hapo ikawa kimeshindikana kabisa, hadi mimi nikakata kabisa kwamba huyu mwanangu anaweza akafariki muda wowote, kwa sababu hali aliyokuwa nayo ni hali mbaya kweli. Ikapelekea shemeji zangu wakapata habari kuwa nimeuguliwa, wakamwagiza endapo ni mke mwenzangu anaitwa Sara Gigore, naishi Sirari. Baada ya hapo nilipozimia, wakawa wamemchukua huyu binti, wakaniambia kwamba kuna mwombezi ambaye anaitwa Susana Sakaria, ambaye yeye ni mtumishi wa Mungu, anaombea shida yoyote ambayo mtu amekuwa nayo. Basi nikawa pale nimezimia. Huyo Sara wakaja wakambeba yule mtoto, wakaenda naye kwa mtumishi. Alipopelekwa pale kwa mtumishi huyo Susana, basi ndipo Mungu alipojitukuza, binti wangu ikapelekwa. Baada ya siku moja, asubuhi yake nikaambiwa kwamba tunahitaji uende kumuona binti wako. Basi nikatoka hapa nyumbani nikaelekea kule Sirari. Nilipofika kwa kweli tulipoonana na binti wangu hivi jicho kwa jicho, nilifurahi kwamba Mungu amejitukuza, na vile vile binti wangu mpaka sasa hivi anaendelea vizuri na akapona kupitia mkono wa Mwenyezi Mungu.
Huyo binti alivyougua alianza na anaugua nini kilichokuwa kinamsumbua zaidi?
Alikuwa anasema kwamba kichwa, tumbo. Baada ya hapo akawa kabisa anaropoka mambo ya ajabu ajabu. Watu walipompima wakasema kwamba hana malaria. Wakasema labda huenda anaweza akawa ametupiwa majini. Sasa alipokuwa anaugulia pale si hospitalini, hata Mahiri ambaye ni daktari mwenye hospitali akaniambia kwamba, akanipa ushauri, naomba dada utafute namna nyingine. Mimi nikiwa kama mimi ndio mganga mkuu katika hospitali hii, nimempima, nimejaribu kumpima kila vipimo vyote, hana tatizo.
Na mwanafunzi alikuwa anasoma au alikuwa amemaliza shule?
Amna, nasoma.
Anasoma wapi?
Nasoma Mbogi
Shule ya msingi au sekondari?
Sekondari.
Kwa majina naitwa Suzana Charles. Mimi hapa ndo nilikuwa mgonjwa. Nilikuwa nimeumwa sana. Napenda kutoa ushuhuda. Nilitoka kwa Mahiri, nilikuwa sijitambui. Nilipojitambua nilijikuta nipo kwa huyu mama anaitwa Suzana.
Suzana Zakaria. Aliponiombea hadi hivi sasa namshukuru Mungu, naendelea kupumua, ninaendelea kumshukuru Mungu. Ninasoma sekondari Mbogi kidato cha pili.
Na sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Kwa hiyo unamwambia nini Mungu?
Mungu amenipa pumzi, namwambia asante.
Na unawaambia nini labda kwa mfano wanaokutazama kuhusu muombaji, muombezi alivyokuombea kufika mpaka hapa? Una ushuhuda gani ambao unaweza ukasema mbele ya watu?
Mungu, ukiwa na Mungu na ukienda kwenye maombi, uwe yani Mungu ndo wa kwanza katika maisha yako. Unaweza Mungu akajitukuzwa kwa namna yoyote ile.
Sawa, asante.
Na washauri watu ambao wanaonitazama. Ndipo huyu mama Suzana aliponiombea, endelea kumshukuru Mungu hadi hivi sasa nina uhai. Endelea ambao watakao mtafuta kwa njia yoyote ile, waje kwenye maombi, habagui dini yoyote.
Kwa majina naitwa Raheli Peter. Mi ukweli namshukuru Mungu kwa mali aliyonitendea. Nini nilizaa huyu mtoto wangu alikuwa nasikia anaongea vizuri. Akafikisha umri wa miaka 3, mtoto akaugua eti kwamba ameugua tu malaria, baadaye akapelekea mtoto akawa bubu, haongei, hasikii. Sasa hivi ana miaka 5. Sasa hivi ndo nimempata mtumishi wa Mungu anaitwa Suzana Zakaria, nimempeleka kwake. Mtoto sasa hivi anaongea, nasikia. Namshukuru Mungu, jina la Bwana lihimidiwe.
Na amechukua muda gani akawa haongei?
Amechukua muda wa miaka 2.
Na ulipokwenda kwenye hospitali huko walikuambia nini?
Alienda kaongezea maji, wakawa wanadai kwamba ni malaria, lakini baadaye kapelekea akawa mtoto asikii, babake akawa anamletea madawa, akawekea masikioni, lakini hapo pote haikufanikiwa. Lakini sasa hivi nimempeleka kwa Suzana Zakaria, sasa hivi naona Mungu ananitendea maajabu, anasikia na anaongea.
Na unawaambia nini wanaokutazama?
Anayetazama nawaambia kwamba Mungu ndio anayetenda. Ukimshukuru Mungu atakufanyia chochote kile unachotaka.
Amina.
Kwa majina naitwa Rafael Agustino Temi. Ningependa kumshukuru Mungu mambo makubwa aliyonitendea kwa kipindi cha nyuma. Nilikuwa nasumbuliwa na shida za kukataliwa na watu, kutoonekana, kudharauliwa, na Mungu akaja kuniinua na kuniheshimisha kupitia mtumishi wake Suzana. Yaani nilikuwa nakataliwa hata na ndugu zangu, tofauti hata na ni ndugu zangu walikuwa wananikataa sana ya asilimia kubwa kuliko hao watu baki wa pembeni. Bahati nzuri nikakutana na Mungu akaniheshimisha kupitia mtumishi wake Suzana. Ningependa kumshukuru Mungu, ameniheshimisha sasa hivi. Ndugu zangu wananiona hata kama zamani walikuwa wanioni vizuri, sasa hivi wananiona, wananiheshimu tofauti na mwanzo kabisa. Ningependa kumshukuru Mungu sana kwa haya makubwa alionitendea. Amen.
Na hata kuna mama mmoja ambaye alisumbuliwa kwa muda mrefu, anaona kama giza, anavunjika, anarudia, anavunjika, anavunjika. Lakini baada ya kumwekea mkono, alirudi akapona, akawa salama kabisa. Leo hana shida yoyote. Mungu alimponya kupitia Mungu aliye juu, alitenda jambo jipya. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Naitwa Katarina Kihongo.
Unaitwa?
Catherine Kihongo.
Ndio.
Sasa nilipata ajali nikawa naenda kufua. Kateleza tu nikadondoka mida kama ya saa 12 asubuhi. Ndio nikawa nimevunjika huu mguu. Alama yoyote ile. Nilipona kabisa. Kapelekwa nikaenda nikaungwa. Hapo ilikuwa mwezi wa 11. Nikaungwa, nikakaa tena kama miezi miwili, natoka hapo nje getini tena nikadondoka tena ukaachia. Yaani nimepata mateso ndani ya miezi 5 mizima na huu mguu. Kitembea tu hata humu ndani nilidondokea gesi na magongo natembea tena nikadondokea gesi.
Kuna mdada mmoja ndio akaja akaniambia hizo ni nguvu za giza. Sasa mimi nikawa sielewi, yani napotoka napoenda. Sikuamini hata anachoniambia. Nikaingia kulala humo usiku, sasa siku hiyo sikulala hata. Nikawa naona majaribu humu ndani, naona majeneza, yaani naona vitu mbalimbali. Ndio nikaamka asubuhi nikamfuata yule mdada akanielekeza, mume wangu akawa amenipeleka kwa mtumishi. Aliponipeleka pale kweli nilifanyiwa maombi, siku hiyo nilikuja nikalala. Lakini toka nipeleka kwa mtumishi anaitwa Suzana Zakaria.
Mtumishi anaitwa nani?
Ndio nikawa nimepata pale maombi ndani ya wiki mbili tatu, nikawa hata yale magongo nimeyaachia. Ni kweli namshukuru Mungu.
Kwa hiyo hapo haukurudi kuumia tena na ukaachana na magongo kuyatembelea.
Niliachana na magongo kutembelea, yakabaki sasa lile limuhogo lenyewe. Kila nikipango kwamba nitaenda nitolewe mguu, yani unauma zaidi, lakini nilienda kwa mtumishi akawa naenda kufanya maombi, nikatolewa lile limuhogo. Nikawa nimepona hivyo. Kweli namshukuru Mungu na sikuwahi kuona tena yale majaribu.
Kwa hiyo unaamini miujiza ya Mungu ipo.
Naamini.
Na Mungu anaponya.
Naamini. Na Mungu anaponya.
Na huyo Suzana mtumishi wa Mungu, kwa hiyo kila unawaambia nini labda watu wanaokutazama dunia nzima, Tanzania na
Wamwamini Mungu. Mungu yupo.
Ndio. Na wamtumie Suzana kwa maombi. Sawa sawa.
Naitwa Jacqueline Lucas. Nilikuwa nasumbuliwa kwa muda mrefu tangia mwezi wa 3, nilikuwa nasumbuliwa na mgongo.
Mwezi wa tatu mwaka gani?
Mwaka huu 2023. Basi nikawa hapo nimeenda kwenye vipimo, nimepima, nimekuta ugonjwa hamna. Wakaniambia UTI, nikapewa dawa, nikaja nikameza, lakini bado hazikunisaidia. Basi hali hiyo ikaendelea hivyo hivyo. Ilivyofika sasa ni kama mwezi wa 5 hivi nakumbuka au wa 4 mwishoni. Ndio hali hiyo sasa ikawa imezidi kabisa. Basi nikampigia mama yangu simu, ndio mama akampigia mtumishi akamwambia mwambie aje. Nikaenda pale, nilikuwa hata siwezi hata kutembea wala kukaa. Yaani kukaa nakaa nikiwa nimeegemezwa au mtu amenishikilia ndo nikae ndo waniombee kama ni maombi. Basi nikafika pale, mtumishi akasema ingia ndani, nikaingia ndani, akaniombea. Akaniombea hiyo siku nikalala hapo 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 nyumbani kwake kwa mtumishi.
Kwa huyo mtumishi. Mtumishi anaitwa nani?
Anaitwa Suzana Zakaria.
Ndio.
Nikalala hapo kwake. Mzee akarudi nyumbani. Siku ya kwanza, siku ya pili, tukawa tunashinda kwenye maombi usiku, mchana, asubuhi, yani halali. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikapata nafuu. Nikapata nguvu, nikaweza kuamka, nikawa hata natembea. Nikakaa kama wiki moja, nikawa nimepona. Ndio nikarudi nyumbani sasa.
Ndio. Na toka umetoka pale ulirudi nyumbani mpaka sasa hivi unaendelea vizuri.
Yaani alivyoniruhusu kutoka pale kwake, nilitoka nikiwa nimepona moja kwa moja.
Ndio.
Mpaka sasa naendelea vizuri na namshukuru Mungu kwa maombi, maana ilishindikana kutibika hospitalini. Maombi ndio yaliyonisaidia.
Kwa hiyo unawaambia nini watu wanaokutazama kuhusu huyu mhubiri, muombaji?
Mimi nawaambia Yesu anatenda. Kupitia Yesu Suzana Zakaria, Mungu anatenda na ananyosha mkono, na kile unachokiomba hata unapokuwa unaombewa kwa imani na wewe ukaamini, Mungu anatenda. Na mimi nimepona sasa hivi ni mzima. Yaani nilikuwa wakufa kabisa.
Kwa hiyo unawaambia watu waamini Mungu Waingie kwenye maombi na wamtumie Suzana aweze kuwaombea ili kuwawekea mkono waweze kupata uponyaji. Amina.
Amina.
Na hata kuna mama mmoja aliniita akanipeleka huko Arusha, nikaenda kumwombea kijana wake. Alikuwa ameteseka kwa muda mrefu, alikuwa amefungwa na nguvu za giza kwa muda mrefu. Na baada ya kunipeleka nikafika pale nikamwekea mkono. Mungu alitenda jambo, alijitukuza na kweli alipokea.
Unaitwa?
Juliana Mtunguli.
Mm.
Hapa ni nyumbani kwangu.
Mm. Sawa, unaweza endelea sasa.
Mimi huyu mama
Mm.
nilimfahamu siku alikuja kuniombea, nilienda, alikuwa kuna kanisa hapo, nilikuwa naumwa, nikaenda huko, nilikuwa naumwa sana miguu, mwili wote, vitu vinanisumbua hata ndani ya nyumba vinapiga.
Mm. Ndiyo. Sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
Nasikia kama watu wako ndani lakini siwaoni.
Mm.
Nilienda huyu mama akaja tukaja naye mpaka nyumbani, akaja akaniombea.
Sawa sawa.
Kwa kweli tangia aliniombea nilisikia uponyaji ukaingia, Mungu akajitukuza kwangu, nikapona.
Ndiyo. Mm.
Kaendelea na kanisa. Nilipoendelea mtoto akaugua, mtoto wangu akaugua huko Arusha. Alipougua huyo mama alikuwa sijui wamekorofishana na mchungaji, nilikuwa sijui.
Mm. Ndiyo.
Basi nikasema, nikamwambia, maana ni rafiki yangu ameniponya.
Mm.
Nikamwambia twende, nikamwambia mimi naenda Arusha, mtoto wangu anaumwa sana.
Mm.
Akasema huwezi enda mwenyewe, nitakusindikiza.
Mm.
Tukaenda, kweli alienda akasimama, akafanya maombi na Mungu akajitukuza. Yule kijana wangu akapata nafuu, akaturuhusu kwamba mwenyewe mnaweza mkaenda kwenye shughuli zenu nyumbani.
Sawa sawa.
Tukaondoka.
Mm.
Huyu mama ukweli maombi yake mimi nilishukuru.
Mm.
Wakuniombea hata vile vitu vilikuwa vinanisumbua ndani ya nyumba sikuvisikia tena.
Mm. Ndiyo. Kwa hiyo tuseme maombi yake yanaponya.
Mi maombi yake mi naona yanaponya.
Ndiyo. Sawa. Kwa hiyo unawaeleza nini na hata watu ambao hawajaombewa na yeye ambao wanatamani hata yeye siku moja wakutane naye?
Hata mi nikikuta mtu ana shida namwelekeza nenda kwa mama mwingine anaitwa Suzana, yuko hapo mpakani kwa Muhono.
Mm. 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 Mm.
Na mimi yule mama ukifika, kama Mungu hajaachia hicho kiumbe chake atapona.
Mm. Ndiyo. Sawa sawa. Kwa kweli sisi tumeshukuru kusikia, na sisi tunatamani atuombee na wengine watu waje ili waweze kusikia neno la Mungu kupitia kwa huyo Suzana mtumishi wa Mungu.
Sawa. Naitwa Suzana Mhubiri.
Anaitwa Suzana Mhubiri. Sawa sawa.
Anahubiri.
Arusha mama, mlipokuta mgonjwa anaumwa, ina maana alipoanza kuombewa ndio baada akajitambua akawa amepona. Oh. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda kwa wale wote mnaonitazama. Kwa jina anaitwa Suzana Zakaria. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Kwa wale wote mnaonitazama. Kwa jina naitwa Suzana Zakaria. Ni mhubiri, ni mwombaji, tena ni mnenaji. Pia ni mwimbaji nyimbo za Injili. Ninawakaribisha watu wote, mataifa kwa ujumla, uwe ndani ya nchi, uwe nje ya nchi. Karibu uombewe magonjwa yote, wenye matatizo mbalimbali. Mungu wa mbinguni anaponya, anajitukuza na anatenda jambo. Wenye matatizo tofauti tofauti, kila mmoja na kifungo chake alichofungwa kupitia nguvu za giza. Uvimbe tumboni, mtu labda umeteswa kwa siku nyingi, mwingine miguu hutembei, lakini Mungu wa mbinguni anajitukuza nikiweka mkono kupitia Mungu aliye juu.
Na kuna wale ambao mtu unakuta ana kisukari aidha presha. Unakuta zingine si kisukari kweli au presha kweli, ni zile za kusukumwa. Tunapoomba Mungu wa mbinguni anasafisha kila kitu, kisukari hakionekani tena, presha haionekani tena, au uvimbe tumboni. Kila mmoja na jinsi Mungu alivyo, kila mmoja jinsi alivyofungwa kupitia nguvu za giza. Mateso yapo ni kweli, na tunaona na wote mnaona na mnafahamu. Mtu anaugua, mwingine anaweza akafanyiwa hata kifua kubana, kumbe si cha kwake, kichwa kuuma cha ghafla, mateso ya kila namna. Mwingine, kila mmoja na hitaji lake ambalo amefungwa kupitia nguvu za giza, lakini Mungu wetu hashindwi na jambo lolote. Paliposhindikana kwa wanadamu, lakini kwa Mungu yanawezekana. Mungu hashindwi na jambo lolote. Njoo uweze kupokea uponyaji. Mungu yuko mahali hapa, anatenda, anathibitika, anaonekana, anawaponya kila mmoja, awe kama ni kiziwi, wengine ni viziwi vya kutengenezwa, mwingine ni bubu kwa ajili ya kutengenezwa, amefungwa kwa nguvu za giza. Unaweza ukamzaa mtoto vizuri, anaongea vizuri, ikafika mahali akawa bubu na akawa kiziwi. Lakini ninapokuambia mpendwa, we unayenitazama, njoo, Mungu atatenda jambo jipya, na wengi wamefunguliwa. Na hata leo kuna mahali tumepita kwa ajili ya watoto wangu wa maombi au watoto wetu wa maombi, ambapo tulikuwa tunawatembelea leo kwa siku ya leo. Wametoa shuhuda. Mwingine habebi mimba, ujauzito kuubeba ni shida, amezunguka pote, amezunguka, ameshindwa, lakini kupitia Mungu leo wana ujauzito na wananyonyesha. Mwingine mimba zinaporomoka zikifika miezi 4 zinaporomoka, hata mwingine ziliporomoka zaidi ya 4, lakini tulipoweka mkono au nilipoweka mkono, leo ananyonyesha mtoto ana miezi 6. Njoo na Mungu atakuonekania, atafanya jambo jipya. Ni mambo mengi mpendwa, wewe unayenitazama, ni mambo mengi, ushuhuda ni mwingi. Kila kitu ambacho labda kiko kinyume, Mungu wa mbinguni leo anaenda kupindua jarada na kuweka wepesi palipo na uzito. Ndoto chafu, unaota ndoto chafu ambazo hazifurahii, ukistuka mwingine unakuta na hema, unaota ndoto labda unafukuzwa na watu wasiojulikana au labda nyoka nini, vitu vya kutisha. Lakini nitakapokuwekea mkono au tutakapokuwekea mkono, Mungu anathibitika na hizo ndoto zote zinayeyuka kwa jina la Yesu. Na kwa mfano jambo jingine, biashara labda imeshindikana, unang'ang'ana huku na kule, imekuwa kama ni chuma ulete, inatereza. Lakini Mungu tunapoweka mkono, biashara yako inanyoka. Ndoa inasumbua, inaleta misukosuko, hamuelewani, mke hauelewani na mume wako, mme hauelewani na mke wako. Lakini utakapokuja nikaweka mkono au tukaweka mkono, hiyo ni kazi ya Mungu. Mungu ndiye anayetenda, sio mimi ninayetenda au sio sisi tunayetenda. Mungu ndiye anayetenda. Ushuhuda ni wengi ambao watu wengi wanashuhudia. Hata umevunjika, wengine wanavunjika kwa nguvu za giza. Unavunjika mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, lakini unaona kizunguzungu, giza, unaendelea kuvunjika. Ila tunapoweka mkono, hiyo dalili zote zinaisha na Mungu anajitukuza. Karibu, Mungu akubariki. Neno la Mungu limeandikwa, maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Basi mstari wa 16, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. 17, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, Na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamuwezi kufanya mnayotaka. Leo tunawakaribisha kwenye maombi na wote mtafunguliwa. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki.